Na ujasiriamali ni namna fulani hivi ya kutafuta kuwa na hela. Haleluya. Yaani ndiyo tafsiri halisi ya ujasiriamali. Ndiyo maana siku moja niliwaambia hapa kwamba ziko kwaya hapa, sio hawa, sisemi hawa, hata vikundi. Unaweza ukakuta wanaimba hapa vizuri mpaka watu wanaimba mpaka wanatoa machozi. Kumbe sio anatoa machozi kwa sababu amevutiwa. Yaani anaumia, ibada ikiisha hata mia ya kurudi nyumbani nauli sina. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya ujasiriamali, tunazungumzia habari ya kufanya biashara katika viwango vidogo na katika viwango vikubwa. Na neno mjasiriamali simama badala ya neno mtu. Jasiri ni mtu ambaye anakuwa jasiri alafu mwisho amemalizia mali. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni jasiri katika kutafuta mali. Na ndio maana wamefupisha kama mjasiriamali. Wale Waingereza wanatumia neno risk taker. Ni mtu ambaye mara nyingi hahesabu hasara. Mara nyingi angalia hasara. Yeye anaangalia kupitia hii hasara, anaangalia faida na wala aangalia hasara. Si kwamba hatapata hasara, la, lakini hata anapopata hasara anajua ya kwamba si kwamba nimepata hasara ndio mwisho, la, ninajua nitapata faida. Haleluya. Kwa hiyo na ndio maana tunapoongelea habari ya neno mjasiriamali, lazima tuangalie sana kupata faida. Hasara ni sehemu ya kupitia ili ukapate mafanikio. Na duniani kote kote, hata matajiri, hakuna aliyeanza bila kupata hasara, hayupo. Alihangaika sana, na ndio maana hata unapowasikiliza wale wakina wale wa Bill Gates, hata huyu, hata rais wa sasa wa Marekani Trump, sio kwamba ni mtu mdogo, ni mtu ambaye ana maisha. Ndio maana ukishafikia hivyo viwango, tunafanya categorization ya watu. Kuna binadamu alafu kuna mtu. Sasa wewe ni nani? Ukiona hiyo niliwaambia, nenda kwenye vikao vya vijiji tu, afu kute wewe una diploma yako safi imetoka mipango, afu kute mtu yuko kijijini hajaenda shule ila ana maisha. Hata mwenyekiti wa kijiji anapoongea, wewe ukiongea na diploma yako au master, anakuambia hebu sema haraka haraka, unasemaje? Ila mwenye hela ataambiwa jamani, mtulie, kuna jambo, kuna mtu ana kitu. Wewe unaongelekana kama mwanadamu tu unapita hapo. Kwa hiyo tunapoongelea ujasiriamali ni lazima tuende far sana, nyie kama wasomi ni lazima tuende mbali sana tuone kwa nini tunaleta masomo ya ujasiriamali katika maeneo kama chuo ambapo mtu yeye kazi yake ni kusoma tu. Sasa ujasiriamali unamsaidia nini? Lakini wewe sio chekechea, wewe ni mtu wa chuo. Ni lazima ufocus kwamba hata hapa nilipo baada ya muda fulani nitakuwa nani na nitakuwa na nini. Naomba nione katika hali ya kawaida tunapozungumzia hiyo ni jasiri katika kufanya na kujaribu kila aina ya biashara aondokane na umaskini. Mjasiriamali ni mtu yoyote anayejitahidi kufanya kila kinachowezekana ili aondokane na umaskini. Na umaskini uko katika kategori mbili. Kuna umaskini wa mawazo, alafu kuna umaskini wa maisha. Hivi maisha ndiyo hela? Okay. Yaani nikisema maisha naongelea hela, sio uzima ulionao, huo upo tu. Kwa hiyo tunapozungumzia aina mbili za umaskini, ni umaskini wa mawazo na umaskini wa hela. Na mara nyingi ukiwa maskini wa mawazo, ukweli ni kwamba utaishia pabaya. Mawazo yakikombolewa, Ukweli ni kwamba akili yako itakuwa imekombolewa. Kwa hiyo mara ya kwanza tafuta sana kukombolewa katika akili. Unajua kuna mafungu fulani hapa ya Biblia, mwingine akisha kuwa hana hela anayarithi. Unakuta wawili wanatembea, bwana, heri maskini wa roho, mfalme wa Mungu tutaona tu. Yaani unajifariji katika hali fulani hivi ili udumae hapo. Ndio maana katika maisha unapokuwa mjasiriamali ni lazima ujue moja, biashara gani nataka kufanya, wateja wangu ni wakina nani, eneo la kuuzia biashara ni wapi, lazima uangalie hiyo. Lakini pili, lazima uende kama unajua waliofanikiwa kwenye hiyo biashara, nenda uketi nao wakupe akili, mambo yakoje hapo. Sio unaenda kwa aliyefeli biashara afu na wewe mnaanza kujadili wote mlio aliyefeli biashara, unataka kuanza biashara afu yule alifeli na wewe unaenda kwa aliyefeli akupe mawazo ya kufeli ili na wewe ukafeli zaidi. Kwa hiyo ni lazima, ni sawa tu na nyewe wanafunzi, unajua mkiwa watano mmesapu, tusema tu hamna shida bwana, kifo cha wengi hichi kina shida gani? Kumbe wewe ukienda chumbani maumivu ni makubwa zaidi ya maongezi uliyokuwa unaongea na mwenzako. Kwa hiyo ni lazima huo umaskini wa akili, wa mawazo, ni lazima wewe kama mwanafunzi, afadhali nyie mmesoma. Nyie mmesoma. Hatari tu ni kwamba wewe ambaye umesoma unarudi kwa babako ambaye hajasoma, alafu unamuomba akusaidie. Hiyo ndiyo hatari kubwa. Maana anaamini wewe una akili zaidi ya yeye. Lakini umaskini wa kipato, fedha, huletwa na ukosefu wa fedha kwa sababu ya watu wengi kuwa wavivu wa kufanya kazi. Watu wengi ni wavivu wa kufanya kazi. Wengine hata kuamka tu kwenyewe shida. Yaani hata muda nao amkaga ajui. Bora tu eti usingizi umekata. Yaani ajui hata muda wa kuamka. Kwa hiyo ni lazima ujue kabisa kwamba lazima uchape kazi. Na unapofanya kazi, fanya kazi kwa mafanikio. Usifanye tu bora unafanya kazi. Juzi niliwaambia ukisha kuwa na simu ina laki ngapi? Kuna mtu hadi ana simu ya 500,000. Hebu aliye na simu ya 500,000 punga mkono. Asante, mmoja. Kuna mwingine hadi simu za milioni 5. Sasa hivi kuna zile za milioni 5, 4. Lakini wanafunzi pia unaweza ukawa una simu ya 100,000 kwa afya, ambao wakati fulani ukitaka kufungua tu network yenyewe, yani eti una simu lakini network yenyewe tabu, una Google kitu akiji. Lakini mbaya zaidi una simu ya 300,000 afu bando una. Eti wiki nzima umezima data eti una bando. Wakati ujue kabisa simu inaelekea kuisha matumizi. Ukiwa una uwezo, yani bando simu unazima wiki, data unazima wiki, simu yako inaelekea kufikia ukomo wa matumizi. Kwa hiyo ni lazima unapofanya hivi vitu, ni lazima ufanye kazi kwa bidii. Nani ni msomaji wa mafungu hapa? Hapa kwenu aliyeandaliwa kusoma mafungu ni yupi? Yupo? Okay. Moja nisomee Methali 6 fungu la 9 hadi 11. Hata kama unayo huko naweza una sauti unaweza tu ukasoma. Methali 6:9 hadi 11. Anasema, ewe mvivu, utalala mpaka lini?
Utaondoka lini katika usingizi wako?
Utaondoka lini katika usingizi wako?
Bado kulala kidogo,
Bado kulala kidogo, ndio.
hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi.
Umaskini wako uja kama mnyang'anyi kwa sababu ya kupenda. Sio kwamba usilale. Wataalamu wa afya wanasema Tulale masaa mangapi? 8. Wenye hela hawalalagi masaa 8. Angalia kote duniani, waga hawalalagi hivyo. Wana muda mfupi sana. Akili yote iko tu biashara yangu, kampuni yangu. Si umeona hata yule jamaa wa White House kule Marekani ameacha uongozi wa ikulu kule, anasema kampuni zangu zinachelewa, mambo ya ajira, kulipwa mishahara, akaacha anaenda kusimamia kampuni zake. Sisemi kwa ubaya, wewe tafuta tu ajira. Kwa kweli nenda kutafuta ajira. Ila 98% ya wote walioajiriwa wametangaza umaskini kwa 99% kama hata kuwa na akili nzuri. Na ndio maana wengi wanapenda ameajiriwa, lakini tena ana jambo la ziada analolifanya. Sisemi ajira ni mbaya. Na yule aliyefanya calculations za ajira, Mungu amsaidie. Zilikuwa ni calculations za nauli toka kwako mpaka hapa, rudi tena, chakula, imeishia hapo. Kwa hiyo unapokuwa mjasiriamali, jaribu sana kuangalia ni namna gani unafanya ujasiriamali. Hebu nione wajasiriamali walioko hapa, wanafunzi. Punga mkono. Mungu na wabariki sana. Hakuhitajiki hela nyingi sana kuanza kufanya business. Hakuhitajiki. Wengine hata mtaji hana. Nimeona watu wengi sasa hivi mjini wanaishi kwa akili tu. Unakuta mtu ana simu, anaenda maduka ya nguo pale, anapiga picha kwenye profile yake, anasema nguo mpya zimeingia. Ye hana hata nguo, ye akipiga pale ukimkubalia nguo 18,000, ye dukani anapeleka 15, tatu ameshapata, maisha yanaendelea. Kwa hiyo usitafute mtaji mkubwa sana na ndipo uangalie kwamba unataka kufanya nini. Chagua tu kitu chochote unachoweza kufanya, hata ukiwa mwanafunzi, kinachoweza kukuingizia kipato na ukasurvive katika maisha haya. Nataka niseme kuna aina tatu za wajasiriamali. Duniani kote kuna wajasiriamali wakubwa, wadogo, wakati na wadogo. Halafu kuna watu ambao mimi nataka nizungumze habari zao. Kuna mtu ni mjasiriamali lakini ni mhangaikaji. Mhangaikaji ni mjasiriamali anayefanya biashara nyingi ila hana ujuzi na hajui faida anayopata. Mwisho anapenda kuchukia biashara na kujichukia mwenyewe. Wengi. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu yani ile biashara hajui hata faida yake, hajui. Yeye anachojua nimetoka, nimerudi, imeisha. Alafu anakuja na Kiswahili kwamba mtembea bure. Sio nini? Sijui huenda akafanya nini? Kwa hiyo yani yeye anaishi hivyo hivyo kwamba bwana nikienda nikirudi hata nikipata 200 wala nchi imetembea. Lakini mtu wa aina ya pili ni mtu anayeitwa mbangaizaji. Mbangaizaji anafanya biashara lakini ana mawazo ya kuendelea au kusonga mbele. Hana. Yeye hana hayo. Yeye anachojua aende apate hela ya kula. Basi. Kwa hiyo yeye biashara yake ataenda hata kama anaenda mjini, anachojua kwamba nimepata hela leo, kwa kweli nimeshiba, basi anakuja na fungu kwamba ya kesho yatajisumbukia yenyewe. Ya leo nimepata, ya kesho yatajijua wenyewe. Sio fungu baya, lakini usije wakati fulani kuchukua fungu ikudidimize kwenye kuendelea, afu ukaiachia hilo fungu kwamba ni fungu linaloweza kukuendeleza katika hiyo eneo. Kila fungu la Biblia lina maana yake. Usilichukulie unaposhindwa afu unatafuta fungu la kukusapoti katika maisha. Lakini mtu wa tatu, aina ya tatu ya ujasiriamali Tunatumia mtu mmoja anayeitwa mbunifu. Huyu ni mfanyabiashara anayejua anachofanya. Anatafuta kila mbinu ili aendelee na atoke pale alipo, aende hatua nyingine ya mbele zaidi. Anajali muda, anatafuta masoko. Kumbuka, ukiwa na biashara ndogo, tunasema ushindani ni mdogo. Ukiwa na biashara kubwa, ushindani pia ni mkubwa. Kwa hiyo naomba wale ambao mko hapa, katika neema ya Yesu, tafuta kuwa mjasiriamali mbunifu. Tafuta kuwa mjasiriamali mbunifu. Hata unafanya ndogo, lakini kuwa mbunifu na hiyo biashara. Usifanye tu biashara kwa sababu unajua wengi wapi. Hapana. Wakati fulani wako watu unaanza tu biashara, mtu anakukatisha tamaa. Usikubali kukatishwa tamaa. Songa mbele, utafanikiwa. Songa mbele na hiyo biashara. Kuwa tu na akili kwamba unatazama nini mbele, unataka uwe nani. Unajua, ingawa mtu mmoja aliwahi kusema, yani kile unachotarajiwa uwe, mara nyingi wage inakuwa vice versa. Mimi wakati nasoma nilikuwa napenda sana niwe mwalimu shuleni. Kwa kweli nilikuwa nalia nasema yani niwe mwalimu. Nilikuwa napenda sana mwalimu. Lakini niligundua kwamba ualimu nilikuwa napenda, sasa kazi yake nini? Yaani mimi nilikuwa napenda ualimu sio kufundisha. Yaani akili yangu ilikuwa kwamba nilikuwa wakati tunasoma nyie wa enzi hizi hamchapwi mashuleni. Nyie kuna mtu mnachapwa chapwa hapa shuleni? Wangapi walichapwa shule ya msingi hapa au sekondari? Si hamna? Ah, mpo. Yaani mimi eti nilikuwa napenda niwe mwalimu kwa sababu nilichapwa ili na mimi nije niwe na wachapa wanafunzi. Yaani ndio nilikuwa napendea ualimu. Wengine hapo nasema jamani, mimi nataka niwe hata engineer. Mimi nataka niwe nani? Unapokuwa mjasiriamali, tafuta biashara ambayo hata kama ukiwa na mtaji mdogo unaweza ukafanya. Nafanya ukiweka malengo na vipaumbele katika maisha yako. Na ndio maana hapa kuna Wachaga. Kama yupo Mchaga punga mkono. Hapo naweza ukakuta kama hamna Mchaga kuna Wapare. Wapare je? Wapo. Wachaga tunawapenda, mimi nawapenda sana wale vijana. Unaweza ukakuta anatoka tu kijijini huko. Unakuta anabeba sijui nini hapa begani. Ana vimapulizo vya watoto manini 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 manini. Anatembea kwa mguu kutoka mjini mpaka Msalato. Na ndivyo wanavyofanya. Alafu unajua duniani hapa usione, jifunze kwa watu. Mi waga mara nyingi natafutaga, niliwahi kutafuta kijana moja nione namna wanavyofanikiwa. Anaenda anasema ukishatoka huko kwa formula ya biashara yetu sisi, ukifika hapa mjini unakutana na watu wakubwa wanakupa formula. Alafu formula yao ni hii. Kwa siku unatakiwa ule mara moja. Sasa yeye anajua unakunywa chai tu au utakula mchana au utakula jioni. Unaona anaenda tu, na waga mara nyingi ni wajanja kweli kweli. Akisha kuwa na viba, akiingia nyumba ambayo kuna mtoto, atazipuliza kupuliza, mtoto analia mpaka mama anunue. Ndio anatoka kwenye hiyo nyumba. Anatembea hivyo, anatembea hivyo, anatembea hivyo, anatembea hivyo. Baada ya miezi 6 muangalie alipo. Wengi sisi tunaona aibu na biashara. Usione biashara aibu, wala usione aibu eti mtu atakuona. Hata akikuona akusaidii. Chapa biashara yako, kuwa tu mkweli, kuwa mnyofu, ifanye kwa uaminifu. Maana vijana wengi, kuna mtu mmoja amesema sisi sio wazee, makambi hatuanzi kinyonge, si ndio unyie? Unakuta mtu anafanya tu biashara, tena hata anauza mahindi pale. Ni kijana tu, akiona binti anapita anaachana na mahindi. Yaani anaangalia kama huko, yani yeye sio muuza mahindi. Eti anaogopa ataniona nauza mahindi.
Hata ukiacha, si ndio biashara yako? Nataka nikwambie biashara uliyochagua kuifanya ambayo unatamani kwamba kwa kupitia hapo ufanikiwe, usione aibu, usimuonee mtu yeyote aibu. Wewe fanya. Tena siku hiyo unachoma mahindi, vaa tai yako vizuri, karibisha wateja vizuri. Hata binti anapopita muonyeshe mahindi kwamba mimi hapa ndio station yangu, nachoma mahindi. Baada ya miaka miwili hautanikuta hapa kwenye mahindi, nitakuwa nauza magari. Kuwa na njozi. Kuwa na njozi. Mama mmoja pale Kenya nimewahi kukutana naye, nilifika pale Kisumu siku moja. Kuna mama mmoja niliwahi kukutana naye. Yule mama aliwahi kuanza, alikuwa ana maisha yaligoma. Baada ya maisha kugoma akasema nitafanyaje? Yule mama akaanza, akaomba kwa mtu hela. Hela ilikuwa ndogo tu. Aliomba shilingi 14 ya Kenya. 14 ya Kenya. Ukiconvert hapo ni hela ndogo tu, sio kubwa. Akasema nitafanya nini? Yule mama akaanza kubrush viatu kwa watu. Akachukua tu hivi inatakiwa nini? Sijui brush, kiwi, sijui na nini tena. Akawa tu na vitu vitatu, akaanza kubrush. Akabrush, alikuwa anapita kwa watu, akikuta watu wamekaa, anawaambia naombeni niwabrashie viatu na nina discount kwenye kubrush viatu. Baada ya muda yule mama, mtu tena akampa akili, akamwambia mama, omba, omba. Kisumu Center pale akaomba, kulikuwa na kiwanda fulani, akaandika barua kuomba kuwabrashia watu pale ndani ya kiwanda, bosi aruhusu, watakuwa wanamlipa. Yeye anaenda tu. Najua duniani hapa kwa kadri tunavyoendelea na teknolojia ndivyo kwa kadri uvivu wa kufanya mambo unavyozidi kuwa kubwa kweli kweli. Yule mama akakubaliwa, akaajiri vijana wawili, wanaenda na brush viatu, wanaenda na brush viatu, wanaenda na brushia watu viatu, wanaenda na brushia watu. Wakati naongea naye ananiambia kwa sasa nimeajiri vijana 42 ambao nimewasambaza maofisini, wana brush viatu, na kwa sasa sio binadamu, ni mtu yuko mbali. Wewe hapa uko tu mipango hapa, una elimu tena madigrii sijui manini manini na mamasters na certificate na makorokoro hayo yote. Unashindwaje kumuomba tu mkuu wa chuo hapa kwamba niandike barua nitakuwa na wabrashia walimu hapa viatu, na unapewa mafao ya uzeeni? Rahisi tu. Au unaogopa kwamba watasema yani yule mkuu wa mwenyekiti wa TUCASA anabrashia watu viatu? Nataka nikwambie, Mungu hajakupa matope, amekupa akili itumie. Hajakupa matope, amekupa akili itumie. Fanya vitu kwa viwango. Wewe umesoma, kwa hiyo biashara yako ni lazima uipende, uifanye kwa ufanisi, uifurahie, lakini ujue faida na mtaji. Ndio hivyo, faida na mtaji ujue. Unajua kuna mtu, nani amewahi kuuza duka hapa? Unajua muuza duka ukimwambia, ndo maana hata mchungaji pale Mbogo yupo, muuza duka hata ukimwambia toa zaka, waga kuna mtihani kweli kweli. Maana hata biashara yeye hajui pipi ilileta faida, kwa sababu kila hela anaweka tu hapa na wewe. Hajui pipi imeleta faida shilingi ngapi, sijui nyanya shilingi ngapi. Yeye kila kitu anarundika tu. Kwa hiyo unapojua mtaji na faida, unajua hata namna ya kutumia fedha zako. Usile hadi mtaji, kwa sababu kuna watu wengine hawajui kuheshimu hela. Kwa hiyo lazima kama mwanafunzi hapa ulipo, tafuta namna iliyo rahisi Ni biashara gani hata ninapokuwa hapa chuo niweze kufanya? Hata kwa simu yako fanya business. Hivi kwa simu huwezi kupata? Yaani hapa ngoja niwaambie. Sasa hivi kila mtu atakwambia tu, kila akituma unasikia subscribe. Kila akituma. Yaani wewe akunyang'anye hela wewe umpe. Fanya subscribe umpe. Umpe. Ndivyo unavyofanya. Yaani unakuta kwamba Tigo Yasi sijui Tigo hayo. Yaani wanakuletea matangazo mengi kila unapoangalia wao kule wanafaidika. Wewe hapa wanakunyima taratibu taratibu. Sasa hiyo simu kwa sababu umeshagundua Tigo nao wana pasenti yao kwenye matangazo yao, na wewe tafuta namna hiyo simu ikuletee faida. Ikuletee faida. Ngoja nikwambie biashara rahisi. Nani anawafahamu madalali? Wale madalali kuuza viwanja, gari, nini. Kuna mtu anatupa, yani anaweza akatuma gari hata yeye hajui, hajawahi kuiona. Lakini anakuambia gari kali hiyo. Akipata mteja ndo unasikia anapiga simu tena kwa yule anayeuza. Uko wapi? Sehemu gani hiyo? Mteja amepatikana. Tunakupataje? Ni biashara rahisi lakini yenye hela. Rahisi sana. Mimi nawaambia vitu ambavyo hutumii gharama kubwa. Yaani huwezi kutumia gharama kubwa. Mimi pale ofisini nina jamaa moja hivi. Sasa hivi yani mimi namheshimu kweli. Yeye kazi yake ni kununua magari ambayo thamani yake pastor ni 1,200,000. Hayo unakuta yameharibika haribika hivi. Anayafanya hivi, afu anaenda kwa fundi, ananunua hiyo, anaenda kwa fundi anakuta kilichoharibika ni kitu cha 1,000,000, anahangaika, anakopa, anatengeneza lile gari, anauza 7 milioni. 5 ni faida. Akili. Wewe unaona hii gari mtu, lakini yeye ameshafanya. Na sasa hivi kwa kweli hata sisi pale ofisini sio kwamba tunamheshimu kwa sababu ana hii akili, ana hela. Mtu mwenye hela yoyote duniani hapa anaheshimiwa. Huo ndio ukweli. Ndio maana siku ile niliwaambia usipokuwa na hela, hata kuku ukiwafukuza nyumbani wanakuangalia, wanajua sasa una uwezo gani hapa. Shahidi hapa waga pastor huyu Pastor Gido waga mara nyingi. Muoneni tu hapa ni mjasiriamali kweli kweli. Yuko vizuri kwenye mambo yake. Usikae kinyonge kwamba mimi niko hapa, niko hapa, hapana. Mahindi yana, kwani nyie mnasoma hadi saa ngapi? Hadi usiku. Tafuta hata kibiashara kidogo, ukishamaliza kusoma weka pale. Yaani wewe uko hapa, peni ya 200 una degree, unampigia baba, nimeishiwa peni. Hivi hiyo ni akili kweli? Eti Pastor Mbogo, ni akili kweli? 200 unampigia baba, nimeishiwa hapa. Na hapo sasa ndo maana mtu anatafutaga hela. Anampigia baba, akikata tu mjomba yuko da. Na kwa 200 hiyo hiyo watu 6 wameshapigiwa simu. Afu wote wanakutumia hela. Afu unajifanya chuoni hapa kwamba leo sili ugali, natafuta chipsi kule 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 kule. Zinaishi, unaanza tena simu. Ndio maana hata vijana mlioko hapo, ukiona tu binti anakuambia kwamba tafadhali niongezee salio, anataka kufanya nini? Mwambie sikuongezei, kanunue mwenyewe. Kwa hiyo ni lazima jamani, sijui yule mwenyekiti uniambie muda nisije nikala, make tuko kwenye makambi. Bado dakika 5. Asante sana. Kwa hiyo ndugu zangu, ninataka niwaambie kwa wiki hii tunataka tufanye vitu vyenye viwango na apatikane mtu. Mimi mara nyingi nawaambia, mimi nikipata mtu mwenye akili anayetaka kuanzisha biashara ila amepungukiwa hela kidogo, anione, kwa sababu najua ninaongea na mtu mwenye akili. Hapa kuna nani TGM, kuna vikundi vingi vingi hivi. Hata katika kwaya mnaimba ili mpate nini sasa? Mkiambiwa tu tunaenda Dodoma kati, unasikia Nauli, mnaanza kila mmoja, tutaendaje, tutaendaje, kila siku mazoezi, kila siku nini. Yaani mpaka mnakatisha tamaa hata uimbaji. Na ndio maana ukimkwaza muimbaji anakuambia naondoka. Si anaondoka kwamba amechukia, nauli ameokoa, uniform ameokoa, kila kitu ameokoa. Kwa hiyo ngoja abaki aendelee na mambo yake. Ni kwa sababu anatumika kwa maumivu. Kwa hiyo naomba niwaambie kila mmoja hivi, ngoja niulize swali. Hivi Petro, kati ya wale wajasiriamali, Petro alikuwa mjasiriamali wa namna gani? Ni mbangaizaji au mbunifu? Yeye alikuwa mjasiriamali wa namna gani? Maki ameenda wapi? Ameenda kuvua usiku wote, hakuna kitu. Sasa huo ni ujasiriamali wa nini? We niambie, waimbaji wa Dodoma Kati Pagala. We niambie, alikuwa sasa yeye mjasiriamali. Yaani usiku wote hamna kitu. Yaani ni lazima unapofanya business lazima utafute matokeo. Kuwa na matokeo kwenye kazi yoyote unayoifanya, angalia ni kwamba napata nini. Kwa hiyo nataka niwaambie viongozi au wanafunzi au watu ambao mko hapa, jitahidi kwa akili ambayo Mungu amekupa, tafuta kuanzia sasa kuwa mjasiriamali, hata kupekua pekua vitu ukijua hata nikimaliza degree nikitoka hapa ninakwenda kutoka kwenye maisha. Usiimbe tu. Ndio maana hata sisi hapa unasikia mtu akiniita hapa mipango ameniita kwa sababu tu maisha ni magumu. Naomba hela nauli kwenda na kurudi ya kuniachia familia, yote haya eti nakuja hapa mipango wanipe. Sasa wasiponiita familia kwani nawaachiaga nini? Wasiponiita familia kwani wanakufaga njaa? Lazima katika maisha uwe na fedha. Na ninachotaka niwaambie, siku ukipata kazi au biashara au nini, popote ulipo, jitahidi sana katika maisha yako uweke akiba ya kutoka ulipo mpaka nyumbani kwenu. Uhakikishe kwenye akaunti yako hiyo hela haiishi. Hiyo hela haiishi. Sio unafiwa na babako ndo unasikia. Unaona? Yaani nimekaa hapa mipango miaka yote, hata wanichangii. Nimefiwa na babangu, nani akuchangie? Weka akiba ili hayo mambo yakitokea uende, mengine sisi tunakutumia tu kama hisani. Kwa hiyo hata ukipata kazi kama huko Dodoma na kwenu ni Tanga, unajua tu nauli ni shilingi ngapi. Yaani hiyo hela kwenye akaunti yako piga ua isiishe kwenye akaunti. Chochote kikitokea unaondoka tu na kwenda. Kwa sababu wakati wa shida pia unapoomba ndipo wanaokunyima ndio wengi. Na we shida yako sasa unataka kutupandikiza. Najua nilipokuwa na shida hata rafiki yangu hajanisaidia. Wewe ulifikiri kwamba kwenye shida ndakusaidia? Wewe urafiki unafikiri ni wakusalimiana tu hivi? Kuna urafiki na kuchezeana tu akili. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawaomba sana, fanya kazi hata kama umeajiriwa, kuwa na kitu fulani ambacho pia kinakuingizia mapato. Biashara ifanye, uwe mwanafunzi, tafuta biashara yako hata kama ni ndogo, fanya. Tunatamani hata hapa. Pastor Mbogo, muda wangu umeisha, tunapoelekea mwisho. Pastor Mbogo, unaweza ukasimama hapa, sisemi sijui hapa. Ukasimama hapo unatafuta 100,000 na mafungu 10, una watu 400. Laki? Afu nasema kwa kweli niko na watu hapa, Bwana asifiwe. Jamani, tunatamani ukiwa na hela, tunatamani hata waumini muwe na hela. Tukitaka kujenga kanisa, tunachukua tu muda mfupi, kila mmoja amechangia, amechangia, amechangia. Kazi ya Bwana inahitaji hela, pamoja na maombi ya kufunga, sijui na kujinyima na kufanya yote, tunahitaji hela. Kazi ya Bwana inahitaji fedha. Tutapataje? Ni kupata watu wenye akili Kama wanafunzi wa mipango ambao wanataka kutoka umaskini waende kwenye hadhi ya juu. Mungu wako na Mungu wangu anisaidie katika maisha yako. Wiki hii tutakuja, tutatafuta biashara chache chache hivi, tuone biashara zile ambazo gharama yake ni ndogo, tujifunze kwa kina. Ukitoka hapa ukawini upate hela. Leo watu wengi tu vijana hapo, ukisikia Simba na Yanga wanacheza sijui Manchester, unashinda na kubeti we. Wewe unafikiri kwamba hiyo ni akili kwamba kubeti unapata? Ukipata leo, kesho anakula na zaidi na ulizotunza, unaenda tena. Kwani nyie hapa mbeti kwamba Yanga hata nini sijui Simba akishinda tunabeti pale? Mbona wengi? Nataka niwaambie, Mungu anasema kwenye kitabu cha Mwanzo, anasema mkatawale. Wewe unatawala nini? Hebu niambie wewe mpiga kinanda, wewe unatawala nini? Mkuu wa makambi, wewe unatawala nini? Yaani hata kwenye nyumba yako una kuku wa kutawala. Sasa wewe unatawala nini? Kwa sababu Mungu anasema mkatawale. Wewe unatawala nini? Toka hapo ulipo, jenga akili ya kufanikiwa, alafu muombe Mungu, tumia hii akili, ongea na waliofanikiwa, utafanikiwa kwenye maisha, na Mungu na wabariki katika jina la Yesu. Amina.